Naam, unazipokea taarifa hizi moja kwa moja kupitia lugha ishara, naye mtangazaji mwenzangu ambaye anafahamika kama Evelyn Langat. Langu jina ni Faith Anyula. Naibu Rais William Ruto amekanusha madai kuwa shilingi bilioni 21 zilipotea katika sakata ya ujenzi wa bwawa la Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ruto anadai kuwa shilingi bilioni 7 pekee zimepotea na kuwa serikali iko katika juhudi za kutatua swala hilo. Wabunge kutoka mrengo wa upinzani hata hivyo wametilia shaka usemi wa naibu rais, wakimtaka wasilishe ushahidi wake kwa mkuu wa mashtaka Noordin Haji.
Tetesi kuhusiana na sakata ya ujenzi wa bwawa la Kimwarer na Arror, kaunti ya Elgeyo Marakwet la shilingi bilioni 21 sasa limechukua mkondo mpya. Akizungumza katika warsha ya idara mahakama, naibu Rais William Ruto ametupilia mbali tetesi kuwa shilingi bilioni 21 zilipotea kwa kudai kuwa ni bilioni 7 tu hazijulikani zilipo.
For example, that, oh, the government has lost 21 billion in Kimwarer and I don't know, Arror Dam, which is a flat lie. The money in question is about 7 billion. And for every coin that has been paid, we have a bank guarantee.
Sakata hiyo ya bwawa la Kimwarer na Arror ambalo limeibuka hivi majuzi zimetatiza juhudi za wananchi kuamini kuwa serikali ya Jubilee inajitahidi kupambana na ufisadi licha ya Rais Uhuru Kenyatta kudhihirisha kuwa hakuna yoyote atakayesazwa katika vita hivyo. Haya yote yakijiri huku mkuu wa wafanyikazi katika ofisi ya naibu rais Ken Osinde akidaiwa kuhusika katika sakata hiyo. Mkuu wa ujasusi George Kinoti tayari amevalia njuga swala hili kwa kuendelea na upelelezi wao. Kampuni 107 zimetajwa katika sakata hiyo na tayari mkuu wa ujasusi George Kinoti amemhoji waziri wa fedha Henry Rotich. Uchunguzi umebainika kuwa kuna kampuni zilizopewa kandarasi kusambaza bidhaa za taulo. Masuala yakijiri jinsi ambavyo taulo zingetumika katika ujenzi wa bwawa. Zingine tayari zilikuwa zimelipwa kuanza ujenzi wa bwawa hilo mwaka 2017 na ujenzi tayari hujaanza. Waziri wa maji Samson Chelugui kwa upande wake amejiondoa kutoka kwa sakata hizo za bwawa ya Kimwarer, Arror na Itare kwa kusema kuwa wizara yake haikuhusika kivyovyote katika ujenzi wa bwawa hizo. Katika bunge la Seneti, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amepuzilia mbali madai ya ufisadi katika bwawa hilo kwa kudai kuwa siasa zimeshinikizwa katika sakata hiyo.
Also, unfortunately, did not even say, Mr. Speaker, that when Thwake compensation issues were brought to this house, I was among the people who spoke so much about it, Mr. Speaker, and even that day, talked about Arror and Kimwarer Dam. So I just need your protection because I can see there is a pattern. When people come here, they come and attack my position as majority leader.
Corruption is not in Elgeyo Marakwet, it will be in another place. The case of Thwake that you've mentioned, Jubilee government awarded the tender initially, not to the lowest bidder, to the highest bidder. You are aware of that. It is only after somebody was fired that that contract was awarded to the right person.
Competition of headlines and trending in Twitter every morning will not assist in prosecuting, conviction, building up cases of corruption in this country.
Wabunge kutoka mrengo wa upinzani hata hivyo wanadai kuwa naibu Rais William Ruto sharti ajiwasilishe mbele ya mkurugenzi wa ujasusi kueleza jinsi gani alifahamu bilioni 7 zilipotea katika sakata hiyo ya ufisadi.
We are kindly asking the Deputy President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to avail himself at the DCI to record a statement on what he knows about this scandal. He has opened up the lid and we are very grateful. He has told us 7 million, 7 billion. 7 billion is not change.
Wakenya wakitarajia kuwa idara tofauti za kupambana na ufisadi yatabaini ukweli wa sakata hii ya bwawa la Kimwarer na Arror ambalo limetamausha wengi. Irene Mwangi, KUTV.